24 Hours Tana News Channel.
Naitwa Ibrahim Abajila, nickname naitwa Bode. Mimi ile kitu ningeomba, kile imetokea Tana River hatujafurahishwa, na kama jamii ningeomba tuingie katikati ya wale jamii mbili walipigana, tusuluhishe hiyo shida yao, tuzalishe amani. Kwa hivyo ningeomba wananchi, tafadhali tusaidiane, tuzalishe amani.
Kwa majina naitwa Victor Mwangi, mkaaji wa Madogo na kiongozi wa jamii. Mimi nina uchungu sana kwa kuwa hii jambo ya mabunduki imekuwa hata biashara hazifanyiki, watu wako na manyumba ya kuishi zimechomwa, na sioni hatua mwafaka ikichukuliwa. Na hawa watu ambao wanatumia hizi mabunduki unasikia wanajulikana, na sioni pale kwa police station hata mmoja amefikishwa akashikwa, tukaambiwa huyu ndio alikuwa na bunduki, huyu ndio alikuwa anatumia bunduki. Ningeomba kama serikali imeelemewa, hata watumie jeshi, sababu mwananchi kuwa na kifaa ambacho ni hatari, anapiga hadharani mpaka saa 6 mchana bunduki, haifurahishi. So ningependa tupatiwe reinforcement ambayo itaweza kufikia hizo mabunduki kwa hizo maboma. Asante.
Sisi kama viongozi tumekuja pamoja hapa leo kuhakikisha ya kwamba ni vipi usalama itapatikana. Hatungependa sana kuzungumza jambo ambalo lingechochea pande yote mbili. Kenye tunahitaji kwa saa hii ni usalama, kwa sababu ni nyumba ambayo imechomeka na nyumba kwanza huzimwa ndo baadaye huulizwa sababu ya moto ni nini. Hatungependa kusema ya kwamba upande hii kuna shida ama upande hii kuna shida. Ni shida imetokea na already sasa hivi watu wanazidi kuuana na ni maskini hawa ambao wanamalizana. Tunaomba serikali waamke, waende sehemu hizi ambazo watu wanauana kupitia bunduki, kupitia panga, kupitia mishale, wajaribu kuweka usalama. Na Bwana Kindiki, hiyo ofisi yako ya security, tunataka reinforcement kubwa iongezeke hapa, kwa sababu wale wako hapa ni kama hakuna hiyo capacity ya kuzima hii shida ambayo iko hapa.
Hawa watu wawili ambaye wanazozana, tutaenda kuongelesha, tuambie wasimamishe ile vita. Yule mtu ambaye atakeuka hii makubaliano yetu, basi pengine atakuwa na wakati mgumu, kwa sababu town imeharibika. Saa hii shule inaendelea kufungwa, watoto wanataka kufanya mtihani, watu wametoroka kutoka Madogo, wanatorokea Bangale, wanatorokea Garissa, wanatorokea Nairobi, hii na ukiangalia kwamba chanzo la hili vita ni ya kwamba ni ardhi tu ya kuishi. Tunaomba serikali, viongozi ama mtu yote mzee, iwe ni sheke, iwe ni nani ambaye atajaribu kuchochea wananchi, wajaribu kuchukuliwa hatua ambayo inastahili.
Rahim, kwa majina mimi naitwa Mahmud Ali, MCA from Sala. Mimi naomba amani, sina mengi la kusema. Jamii wawili ambaye wanazozana tangu juzi, amani ni muhimu, tukae na amani na watu wa Sala wote, wacha tusaidiane. Wale hawako kwa hiyo vita pia tuchangie amani. Yangu ni kusema tafadhalini, tukae na amani, watoto wasome, kina mama waishi, barabara ifunguliwe, na wale watu wanatumia bunduki holela holela, kazi hiyo ni ya serikali, wachukue hiyo kazi yao wafanye vile inatakana. Kwa hayo machache mimi nasema naomba amani tafadhali, naomba amani, naomba amani. Asanteni.
You are watching Tana TV, 24 Hours Tana News Channel.